Wema mzima.
Mzima za wewe.
Safi. Mimi na swali moja ambalo liko mtandaoni kuhusiana na hii mama ongea na mwanae. Kwanza imeunganisha watu ambao pia mlikuwa mna tofauti, haswa wewe na Kajala.
Yeah.
Hebu tuizungumzie hiyo kidogo.
Well, da hata
Upatanisho wake ulikuwaje yani? Ili
sijui nielezee vipi, lakini naweza tu kusema labda Roho Mtakatifu alinishukia, alafu nikaona kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho kiko ni kitu cha amani. Sawa, mimi naamini kabisa kwamba CCM yetu ni ina amani sana, it has so much peace. Hakuna mitafaruk, hakuna migogoro, hakuna ushindani wa kuvuta ni kuvute, hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo nilivyoona kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho kina good cause, tunaenda kufanya kitu ambacho kinazidisha amani kwenye nchi yetu, alafu mimi nikawa sina amani ya moyo na mtu ambaye naenda kufanya naye kazi, mimi nikiwa ni kiongozi wa kundi, mimi mwenyewe tu nahisi Mwenyezi Mungu akaona hivyo, nikashukiwa tu na Roho Mtakatifu akaniambia, na ilikuwa sio kitu cha kushinikizwa, kwa sababu I remember hata kabla sija kupatana naye niliulizwa, nilifanya interview na nikaongea kwa jazba sana na nikasema kwamba sidhani kama inaweza ikatokea, like I don't know, like hivyo, lakini ndo hivyo, kwenye amani na kwenye mkono wa Mungu kuna kuaga tu, kuna neema, kuna rehma zinakuja after that. Kwa hiyo nahisi ile jazba yote niliyokuwa niko nayo nikajikuta kwamba iko ina yani ika soothe away tu, kwa sababu nilimfuata mwenyewe mimi Kajala. Yes, tulikuwa tuko kwenye nini ya kufanya zile pictures za kwenye moja kati ya miradi ambaye imeendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tumeenda kwenye kivuko cha Kigamboni. So tuko pale alafu tunatakiwa kwenda kupiga picha and bado tuna ile tension ndani yetu. So I was like, hivi hivi tunafanya nini? What are we doing? So I had no.
yeye alikaza na wewe ukawa umekaza.
Yeye hakukaza, ila mimi tu like I was just like, you know what, hey, what the heck, acha nimfuate. Nikamfuata, nikamwambia mambo mzima, nimwambia mambo, akanikumbatia kwa nguvu sana like, and she told me, "I miss you." Nikajikuta na mimi tu nimeona, "Oh, I miss you too." Tukaanza kulia hivyo na nini, so it was just like that. Unajua when something kizuri kinatokea huwezi kuquestion sana, lazima uone kwamba kuna Mungu ndani yake. Ingekuwa ni kitu kibaya ningeona okay otherwise, lakini kitu ambacho kinaleta amani, kinaleta furaha, yani kiko out, kiko positive. Nimeamini kabisa kwamba ni nothing but Mungu. So namshukuru Mungu ameweza kunipa hiyo amani, na hata K mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba namuomba Mungu akupe amani ya moyo. Hicho ndo amekuwa akiniambia. So na amani ya moyo nimeipata hivyo.
So now ni friends.
Yes, we are. Yani like we speak like all the time.
Pigana simu.
Yani tunaongea like all the time. Tunaongea like karibia kila siku. Yeah, na kwa sababu tu hatujapata muda wa ku hang out because I've been so busy lately. Nakuwa niko busy na ndio maana hata Dodoma sikuenda kwa sababu na shoot sasa hivi na tamthilia yangu. Kwa hiyo nimekuwa niko so busy kwenye nini. Kwa hiyo hivyo, lakini we check on each other. Tumepanga kwamba nikiwa niko less busy, hata tukiwa tuko kwenye campaign tunaweza tukapata muda, kwa sababu tumepatana tu juu juu, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunaweza kupata muda kuongea vizuri. Yeah, and I still feel kwamba like bado kuna ile nitoe moyo wangu na yeye atoe moyo wake, and then yeah, tunaweza tukaanza fresh. Naweza nikasema it's okay. Yani like tuka watu wasishangae wakatuona vile vile kama mwanzo. So yeah, anything can happen.
Labda kuwakumbusha Tanzania ambao wasiojua ni tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Tatizo sijawahi kuliongea kwa sababu lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka libaki hivyo hivyo.
Ni issue ya mwanaume.
Yaani nisingependa kuongelea, ni tatizo tu lilikuwa ni tatizo kubwa. Si unajua me and K we come a long way, eh? Alafu I've done my part, nimefanya so much, nimejitolea, nimefanya hivi. Kumekuwa kuna vitu vingi tu vimekuwa vikiendelea, but then hey, it is what it is, yameshaisha, right? Tutaki kuongelea vitu ambavyo vimeshaisha.
Yeah, mimi na kikubwa nina amani ya moyo. That's it. Bas. Yeah.
Jioni basi.